Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo ndani ya studio, tukiwa tunaangazia huduma ya kwanza ili kuweza kukabiliana na ajali ambazo zinatokea ikiwa ni nyumbani, katika sehemu za kazi, njiani ama popote tu pale ambapo ajali huenda ikawa imetokea. Niko na maafisa hapa kutoka St John Ambulance na wamekuwa wakitueleza ile wenyewe wanaita head to toe, yani kukagua, kujua iwapo mtu amehusika katika ajali ama umempata kama ameanguka, unamsasambua kuweza kujua pengine amepata majeraha ya kiasi gani. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba kuna habari ambazo zimechipuka na inasemekana kwamba amri imetolewa ya kumkamata Gavana Jackson Mandago kuhusiana na sakata aliyekuwa gavana Jackson Mandago wa Uasin Gishu kufuatia ile sakata ambayo imekuwa ikitambaa sana. Wanafunzi wanadai kutoa pesa zao ili kupelekwa katika mataifa ya nje kwenda kusoma, lakini hali hiyo haikutokea. Kwa hivyo amri hiyo imetokea ya kumkamata aliyekuwa gavana Jackson Mandago. Bila shaka baadaye tutakufahamisha zaidi kujua ni kipi ambacho kitakuwa kimejiri kuhusiana na amri hiyo ya mahakama. Tukisubiri hayo kujua zaidi, naarifiwa tuende moja kwa moja hadi Samburu, manake ndani ya Jukwaa la Afya pia tunakupa fursa wewe mtazamaji wetu kuuliza maswali moja kwa moja iwapo una mambo unataka kujua kuhusiana na mada ambayo tunaizungumzia. Na hivi sasa naarifiwa tuende Samburu tusikie wenyeji wana yapi ya kusema ama kuuliza kuhusiana na huduma hii ya dharura.
Mimi naitwa Mzee Ismail Asman, ama kwa jina lingine hapa mjini Mara linajulikana kama Asmara. Mimi swali ningelipenda kuuliza ni kuuliza kwa njia ya huduma ya kwanza, mtu anapopata ajali au akatwe akiwa kama vile naishi kule msituni kupasua mawe, huduma ya kwanza naweza kupata aje na naweza kufaidika aje kiharaka, kwa sababu huko ni mbali na nakaa mbali na town sio karibu, nawezaje kupata hiyo huduma?
Chairman wa Starlight Bodaboda. Sasa mimi naweza uliza daktari kuhusu sekta hii ya bodaboda. Kuna wakati unaweza kuta mtu ya bodaboda ameanguka chini na amezirai, na sasa sisi jua tuna kitu inaitwa first aid kit, tunafaa tumhudumie kivipi, ama nafaa ni mshughulikie namna gani? Juu saa zingine maybe anaweza kuwa amevunjika na sina hizo vifaa, nafaa nimfanye first aid aina gani? Yes.
Yeah. Kwa jina naitwa Vincent Mwelesa, mkazi wa kaunti ya Samburu. Na swali kwa mtaalamu. Ningependa kujua ama tuelezewe kuhusu uokozi ambao anaweza pewa mtu ambaye amezama majini, aidha ametumbukia katika bwawa ama ametumbukia katika kisima ambacho ni kirefu zaidi. Manake visa kama hivyo vimekithiri sana katika kaunti hii ya Samburu. Swali la pili ni kwamba umempata mwathiriwa ambaye yuko katika hali mbaya ama hali mahututi. Je, utafanya ama utatumia mbinu gani ili kwamba ujaribu kuzuia maambukizi ya huyo mtu kuathirika zaidi? Manake katika kaunti hii ya Samburu hamna maji karibu ama zile gloves ambazo unaweza vaa ama kuvalia ili kuzuia hayo maambukizi.
Naam, asante sana wakazi wa Samburu hao na maswali yao, na ni maswali ambayo yanatokea ama ni hali ambazo zinatokea katika sehemu mbalimbali. Pengine tuanze na huyu wa mwisho. Hapa tu wewe tulipokuwa tu tunaanza kukukagua, Dorcas imebidi avae gloves.
Naam.
Lakini huu ni mtu ambaye amekwenda katika sehemu, amekwenda akaokoa mtu, hajampata, hana gloves, hana lolote, anaogopa. Siku hizi hujui nani yuko sawa nani hayuko sawa.
Naam.
Utafanya kitu gani?
Vile ambavyo tulikuwa tukifunza watu tunasema kulikuwa na zile polythene bags zile ambazo mtu angeweza kutumia, lakini zikawa ziko banned now from the country. Sasa tukishafunza watu huwa tunasema ni vizuri kila mtu ukiwa unatembea unakuwa na gloves mfukoni, lakini hata hivyo kuna hii mifuko ya plastiki hii ya mikate yenye ambao mtu weza kutumia, weza kuivaa ili kujikinga, lakini kama hakuna, huwa tunasema ni vizuri uitishe gari ya dharura. Kama hiyo sehemu ya Samburu kunao pia zile gari za dharura kutoka kwa zile health centers zao.
Wanaweza pia kuziitisha zikaja zikamsaidia ule mgonjwa. Tumetoka kwa msimu wenye ambao tulikuwa na homa ya mapafu ya COVID ambapo watu wakawa kabla uende mahali popote ilikuwa ni lazima uvae ile barakoa. Sasa pia nasi pia vile ambavyo tulikuwa tunafunzana vile ya kusaidia mgonjwa wa dharura, ukiwa unapata mgonjwa na hapumui, tulikuwa tunasema waweza kufanya CPR, lakini vile ambavyo homa ya mapafu pia ikaja, tumefunzana vile ambavyo waweza kufanya ile ambayo tunaita hands on only CPR, ndio pia nawe kama msamaria mwema usije pia ukajiweka mahali yenye ambapo pia ukapata magonjwa. Kwa hivyo lile swali lenye ambao wameulizwa ni swali muhimu sana. Kwa hivyo kama ni mgonjwa yavuja damu, chukua ile mifuko ya plastiki ambao sasa ni ile mifuko ya plastiki ya mikate, weza kuchukua kisha uvae, kisha sasa uweze kumsaidia huyo mgonjwa. Kuna swali pia limeulizwa la ajali za bodaboda, tutamsaidiaje huyu mtu? Hapa nilisema hapo awali tuna hivi vifaa ambazo tunaita dressings ambao tutatumia kusaidia kukontrol ile damu kuweza tuizuie ile damu kutoka. Kwa watu wazima huwa tunasema zile lita za damu average yenye ambayo mtu anakuwa nayo ni kama lita 5 mpaka lita 6. Damu ya hiyo damu ikija ikipungua ifike mpaka lita 3, moyo wa mgonjwa utaacha kupiga. Sasa mtu akiwa yavuja damu ni muhimu kudhibiti damu isitoke zaidi. Kama huna hivi vifaa, waweza kupata yule mgonjwa kuna ile nguo yake yenye ambayo amevaa. Ile nguo ya mgonjwa utaitumia uweze kudhibiti damu kuweza kutoka zaidi, wafunga pale mahali ambapo mtu atoka damu. Waweza kupata mgonjwa mwenyewe ama wewe mwenyewe waweza kuwa na ile handkerchief, utaichukua utaifunga pale, hivyo ndio tuzuie ile damu kutoka, ambapo pia tutaonyesha vile ambavyo unaweza kufanya. Huu mgonjwa kama damu endelea kutoka zaidi, tunasema sasa itabidi umeweka direct pressure kwa ile kidonda ukimpeleka yule mgonjwa hospitalini. Akiwa sasa ni ajali imetokezea, amepata amputation, mkono umekatika wote.
Mwingine pengine unaning'inia ule.
Naam, ndio hivyo. Sasa lazima pia tuzuie ile damu isije ikapungua. Kwa hivyo sasa kuna vile ambavyo tutaonyesha vile ambavyo tutafanya. Tutafunga ile injury, kisha sasa ikibidi huenda pia tukatumia tourniquet. Lakini huwa tunafunza watu hiyo tourniquet utaitumia kama ni huna mbinu zingine za kudhibiti ile damu kutoka. Ndio sasa ile damu isije ikapungua kwa kiwango chenye ambacho kitamhatarisha ule mgonjwa. Sababu damu ikipungua pia nao ubongo pia nao haupati ile oxygen ama ile damu yenye ambayo inatakikana. Kwa hivyo hayo maswali ni mambo yenye ambayo huwa yanatokezea kukitokezea ajali, vile ambavyo huwa lazima ufanye.
Sasa yule mwingine ameuliza, iwapo ajali imetokea wako mbali sana, Maeneo ya mashinani, Mtu anafaa kufanya nini ili kuweza kudhibiti hali?
Naam. Wako mbali. Naam. Kama ni damu inatoka itabidi sasa kufunga, kucontrol ile bleeding, lakini sasa ule mgonjwa utakuwa pia utakuwa una monitor every 10 minutes, unakuja unaangalia kama damu inazunguka huko ambapo tumeangalia kama roho inapiga. Zile sehemu zenye ambazo tunasema mtu unaangalia kama roho inapiga, ukiangalia kwa mkono wako hapa kwa mali ambapo tunapenda kuvaa ile wristwatch, ukija ukifinya vidole vyako viwili hivi utasikia damu ikipiga. Nataka ujaribu, weka vidole vitatu, kisha sasa finya vidole vyako ndani, waweza kusikia damu ikizunguka, sivyo? Sasa hiyo ni sehemu moja yenye ambayo tunaangalia kama damu inapiga. Hiyo sehemu nyingine ni hapa kwa shingo. Nataka ujaribu pia nawe, jaribu uguse. Weza kujaribu kwa mwenzangu huyo. Jaribu kwa mwenzangu, atasongea karibu, ufinye kwa ndani hivi, kisha utasikia sasa moyo ukipiga. Wasikia moyo ukipiga.
Kidunda dunda.
Yes. Sasa wewe ukiwa kama unakaa mbali, uko mbali na hospitalini, sale ushamsaidia ule mgonjwa, umefungafunga kudhibiti damu kutoka. Ukiwa waenda hospitalini, kila dakika 10 utakuwa unaangalia vile moyo unapiga. Sasa huyu mgonjwa Moyo wake ukiacha kupiga, sasa kuna process yenye ambayo tunaita CPR ambao sasa tutatumia hawa wagonjwa wetu wenye ambao tumeweka hapa mezani, vile ambavyo sasa utakuwa ukifinya kuhakikisha sasa ile damu inazunguka, kuhakikisha ubongo unaendelea kupata damu mpaka wakati yenye ambao utafika hospitalini, ndio sasa wakabidhi wale wenye ambao wako pale hospitalini uendelee kumtunza huyu mgonjwa.
Sawa sawa. Kuna ule mwingine aliuliza swali, nafikiri ulijibu wewe Dorcas, asema utamsaidia vipi mtu ambaye amezama aidha kwenye kidimbwi cha maji, kisima?
Jambo la kwanza kufanya ni kuita usaidizi. Inaweza kuwa labda utapiga simu, lakini utapiga nduru ili watu wengine wasikie sauti yako wakuje wakusaidie. Ule mtu amezama, kama anazungumza ama unaona bado ako na nguvu kiasi na wewe huna ujuzi ya kuogelea, usiingie kwenye maji. Chukua kijiti kirefu kama utapata, mpe aishike, then umvute. Kama sio hilo, tafuta kamba umrushie ashike. Kama hayo yote haiwezekani na haujui kuogelea, itabidi uendelee kuita usaidizi ili wale wana hiyo ujuzi ya kuogelea wakuje, kwa sababu wewe mwenyewe ukiingia kwa yale maji pia wewe utazama, kwa sababu
Utapoteza wawili.
Hujui vile la kufanya. Lakini kukiwa msaidizi amekuja ama unajua kuogelea, ingia, jaribu kumvuta kando ya maji. Akishatoka, la kwanza ni kuhakikisha kwamba njia ya hewa iko wazi, mtoe yale manguo baridi, alafu umfunike na yenye amekauka. Baadaye fungua njia ya hewa, angalia anapumua. Kama anapumua, tutamweka kwa njia ya nafuu ama hiyo recovery position. Kuna wale wanasema kwamba tumfinye kwenye utumbo kwamba maji yatoke.
Maji yatoke, amekunywa maji
Tusifanye hivyo kwa sababu wakati yanayotoka yatatoka, alafu ya labda yaende kwa njia ya hewa. So tukimweka kwa na njia nafuu ama recovery position, the excess water kutoka kwa tumbo yatatoka yenyewe tu yatatoka, lakini tusijaribu kumfinya ili yale maji yatoke, kwa sababu tumbo yetu inaweza panuka.
yenyewe.
So yale maji yote utaona labda tumbo iko imefura. So tumbo ni kwa sababu inaweza hiyo maji yako sawa hapo ndani, kwa sababu ile tumbo inapanuka. Lakini tukimweka hivyo, ile excess ile ya juu itaweza kutoka yenyewe. Lakini la muhimu, lazima uhakikishe amepelekwa hospitali, kwa sababu labda wakati alikuwa anajaribu kutafuta hewa, wakati alikuwa anazama, karibu kuzama, kuna maji yalienda kwa njia ya hewa ama kwa mapafu. So ni muhimu sana aende hospitali ili aende apigwe picha wahakikishe kuwa ako salama na hakuna maji yameingia kwenye mapafu.
Na maybe tungeweza kuonyesha watazamaji vile ambavyo tunaweza kucontrol ile bleeding, sababu kuko na mambo mengi yenye ambayo tutataka kuwafunza. Kama ni sawa tu, huyu atakuwa mgonjwa wetu, tumsaidie, lakini hata hivyo pia nami pia nitakuomba pia nawe utakuja utanisaidia ndio tuweze kumsaidia mgonjwa wetu. Hiyo ni sawa, tuweza kwenda hivyo.
Na mimi nafunzwa leo.
Yes, unafunzwa.
Sawa, kabla tuende huko, kuna mtu ameuliza hii namba uliopeana ni namba ya Nairobi ama ya kila sehemu?
Ni namba iko Nairobi, lakini pia ambulensi zetu ziko mahali location tofauti. Kwa hivyo ukipiga hii, kwa sababu ndio iko headquarter, wataweza kukuambia ama subiri, na wakati unasubiri, kumbuka wanakupa mawaidha, unawapa shida ya mgonjwa, wanakuambia angalia hivi, tenda hili, fanya hivi, mgeuze hivi. Wanatafuta ambulensi yenye iko karibu na wewe. So wataituma, si kwa maana kwamba ambulensi itatoka Nairobi labda ifike Samburu.
Sawa sawa, kabla tuende kule, manake paka nijipange na mimi ndio nikusaidie.
Naam.
Doris anauliza unawezaje kufanya first aid kwa mtoto ambaye yuko chini ya umri wa mwaka mmoja? Alafu kuna mwingine ameuliza, je, mtoto akimeza pesa unafanya nini?
Nafanyaje? Naam.
Mtoto ndio huyu.
Sasa mtoto wetu ndio huyu. Huyu mtoto tuseme amepaliwa. Akiwa amepaliwa, vile ambavyo sasa utaweza kujua huu mtoto amepaliwa, utapata yajaribu kutoa sauti lakini hatoi. Weza kupata anatoa hizi sauti kuonyesha ishara kuwa amepaliwa. Sasa vile ambavyo tutafanya, huu mtoto wako utamshika kisha utamgeuza hivi. Utahakikisha mikono yake na miguu iko kwa upande. Ukishamshika hivyo utamwinamisha kidogo, kisha utatumia vidole viwili Kama mkono wako ni mkubwa, tumia vidole viwili. Kama mkono wako ni mdogo, tumia mkono wote. Kisha tutapiga hapa katikati ya hizi ambazo tunaita shoulder blades. Ukiwa umeweka mikono yako hapo hivyo, tutaenda kumpatia ile yenye ambayo tunaita back blows. Tutampatia 5 back blows ambao tutampa hivi. Unampiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano. Ukishampiga hivyo utakuwa unaangalia uone kama kuna chochote kimetoka. Kisha vidole.
Vidole peke yake Jilo vitasaidia, manake mtu upiga ngumi akampiga hivi.
Naam.
Kuna madhara yoyote pengine ya kutumia mkono wote badala ya vidole?
Sasa kama mkono wako ni mdogo, utumie mkono wote. Kuna wale watu wenye ambao akikuonyesha mkono hivi utaona viganja ni vikubwa. Sasa watu kama hawa watumie vidole viwili, sababu akitumia mkono wote huenda wakamuumiza huyu mtoto. Sasa vile ambavyo tukiwa twapiga twataka kufanya ile tu, ni kama tuna prompt huyu mgonjwa aanze kukohoa. Nafikiri ukiwa mdogo mulicheza ile michezo, unapata mwenzio ndio anakuja na kupiga ngumi mgongoni kisha waanza kukohoa. Sasa vile ambavyo pia twampiga huyu mgonjwa tunataka aanze kukohoa. Sasa ukipiga mara tano utamshikilia huu mtoto hivi kisha umgeuze. Ukishamgeuza angalia kama kuna any obstruction imetoka. Kama hakuna yenye imetoka, utatumia vidole viwili katikati ya hizi ambazo tunaita nipples. Ukiekelea vidole vyako hivi kisha sasa utamfinya mara tano mpaka utakuwa unaendelea kurepeat ile process mpaka ile obstruction itoke. Kama mtoto huenda akawa ameanza kutapika, mshike kwa upande, ndio sasa ile matapishi pia yaweze kutoka. Mara nyingi vile ambavyo unapata watu wanafanya wakiona mtoto amepaliwa, wanamshika wanaanza kumpuliza
Hapa utosini mwanzo.
hapo utosini. Kupuliza haitasaidia ile yenye ambayo ni obstruction. Huyu mtoto mdogo kwa ile structure yake ya mdomo, unapata mdomo wake unakuwa mdogo, ulimi umejaza ile nafasi ya chakula, ulimi umejaza nafasi ya mdomo. Sasa yale makosa watu wanafanya, wanahakikisha wamemwingiza chakula kingi huyu mtoto, madonge makubwa makubwa. Sasa mtoto anaanza kupaliwa. Huyu ni binadamu, anafaa kupewa chakula kidogo kidogo mpaka aweze kumeza. Makosa nyingine watu wanafanya, akipata mtoto amepaliwa wanamshikilia na kumtingisha hivi, ndio sasa chenye ambacho kimefanya apaliwe kitoke.
Kwa hivyo haifai mtu pia kumshika hivi.
Hiyo yote ni makosa, haifai. Huyu pia ni binadamu. Sasa waweza kuimagine mwenzangu awe amepaliwa kisha nianze kuambia watu njoni tumuinue tumbadilishe, haifai, makosa.
Sawa, huyu ni mtoto, mtu mzima naye amepaliwa, mmekaa mnakula, amepaliwa na unamwona huyu yuko taabani.
Naam. Mtu mzima pia naye tutafanya vile vile. Nitamwomba mwenzangu asimame aje nionyeshe vile ambavyo tutafanya. Njoo pande hii, nataka tuangalie ile kamera. Sasa huu mgonjwa akiwa amepaliwa, vile ambavyo nitafanya, nitamuuliza are you choking? Huu mgonjwa huenda akawa ameshikilia shingo yake.
Ngoja Jilo, tumekaa twala twala kabisa, mtu unamwona utaanza kumuuliza are you choking?
Naam. Yes. Ndio. Ameanza kushika. Lazima umuulize.
Eh?
Lazima umuulize uweze kudhibitisha. Akitingisha kichwa ni ishara kuwa amepaliwa.
Sasa tumekaa, hatujasimama, tumekaa.
Yeah.
Wajua nataka tufanye vitu reality, yani twala hivyo.
Tufanye reality. Haya, mwenzangu akae.
Unamwona mwenzako tayari huyu hali yake si sawa.
Haya, sasa ameanza kutingisha, kujishika shingo. Nitamuuliza are you choking? Sasa mgonjwa anaweza kuanza kutingisha kichwa. Akiwa ametingisha kichwa nitamsaidia, nitamwambia let's stand up, nitamuinua hivyo.
Mpaka
Akishasimama nitamgeuza kwa mbele, kisha nitakisha nimeweka mguu wangu katikati ya miguu yake niweze kumsupport, sababu mgonjwa anaweza kuanguka kama ni ile tunaita complete choking. Kisha niteka mkono wangu kwa tumbo lake, nimwinamishe kidogo, kisha mikono yangu itakuwa in between the shoulder blades. Nitampa zile 5 sharp back blows, nitampa mara 5. Kama bado endelea kupaliwa, vile ambavyo nitafanya, nitachukua mikono yangu nitaweka ngumi pale hivyo, kisha nitaushikilia kwa pamoja, alafu nitakuwa nikisukuma ndani nikivuta juu, nasukuma ndani nikivuta juu. Hiyo process nitairepeat kama mara 3. Hiyo obstruction huenda ikatoka.
na wakati huo yeye anastahili kufanya nini ama kutofanya nini ili kukusaidia wewe?
Yeye mwenyewe tu ni kungojea matibabu. Yes, asubiri.
Asubiri yeye.
Sababu sale umempiga ama sale umefanya ile tunaita abdominal thrust, huenda ile obstruction ikatoka. Lakini pia jambo lingine la muhimu, huyu mgonjwa huenda akawa ni mjamzito.
Ama mgonjwa mwenyewe akawa ni mkubwa na upana kukushinda, ukiwa wajaribu kumshikilia tumbo lake unapata huwezi kumshikilia. Kama ni mjamzito huwezi. Sasa vile ambavyo tunafanya, tunasema tutafanya ile tunaita chest thrust. Chest thrust waifanya hivyo, wachukua mkono waweka katikati ya kifua hivyo, kisha unakuja unashika hivyo, alafu unafinya kwa ndani mara 5. Huu mgonjwa akipoteza fahamu utamshikilia, utamweka chini, alafu sasa tunaanza ile yenye ambayo tunaita CPR, ambao sasa ni kumsaidia kuhakikisha damu inaendelea kuzunguka. Mtu akiwa amepaliwa, zile muscles huwa zinashikilia ile object ama ile chakula inakuwa imeshikika kabisa. Lakini akipoteza fahamu sasa anakuwa mlegevu. Sasa tukianza ile CPR sasa inaweza kufanya ile obstruction iweze kutoka na mgonjwa aenda akapata nafuu. Lakini hata pia akipata nafuu ni vizuri pia aweze kwenda hospitali akaangaliwe kama huenda kukawa na madhara zaidi. Mgonjwa wangu aweza kupona.
Sawa, kuna swali limeulizwa hapa na watu wengi, utamsaidia vipi mtu ambaye ana kifafa?
Naam.
Ukimpata mtu wa kifafa yuko kwenye kidimbwini, utamsaidiaje?
Vile ambavyo tutaweza kumsaidia. La muhimu kwanza ni kuelewa kifafa ni nini. Kifafa huwa tunasema ni kunakuwa na disturbance kwa zile electrical activities za ubongoni. Simply ni neurological disorder. Sasa mgonjwa akiwa katika hiyo hali na hiyo disturbance kwa electrical activity, then atashikwa na kifafa. Kifafa tunaiangalia kwa mara mbili. Kuna ile nyambo tunaita minor epilepsy ama tuweza kuita absent seizures. Huyu mgonjwa hana zile symptoms za kuanguka na kujirusharusha. Huyu mgonjwa aweza kupata ameketi, mara anaanza kuzubaa na kublink blink na kutafuna mdomo na kufanya ishara kama hiyo. Kama alikuwa yuandika, wapata anaendelea akigonga kalamu kwa meza na akifanya vitu kama hivyo. Mgonjwa huenda ukapata alikuwa yuatembea lakini yuavuta vuta nguo. Watu wengi watasema huu mtu yuaota mchana. Hiyo sasa ndio tunaita absent seizures. Mgonjwa kama huyu huwa hayuko kwa hatari sana. Vile ambavyo tunasema utamchukua, utaenda utamketisha chini. Ukishamketisha chini, mwongeleshe kwa upole. Mwambie usijali, uko kwa mikono mizuri, you're undergoing an episode lakini you'll be okay. Endelea tu kumreassure. Baada ya dakika 2-3 huyu mgonjwa atakuwa sawa. Sasa ile nyingine nyambo ni ndio sasa nayo inakuwa na hizo fits kuanguka, ndio sasa tunaita epilepsy convulsions or epileptic fits. Huu mgonjwa kitu ya kwanza nyambo anakuwa nao huwa tunasema anakuwa na ile aura. Huu mgonjwa anaweza ona strange lights, anasema yeye anaona mwangaza tofauti tofauti, anaweza kuambia yasikia harufu fulani. Wengine utapata anaanza kusema anasikia kichwa kinamuuma. Kwa wasichana anaanza kushikwa na hedhi zao. Sasa hizo zinakuwa sasa zile possible triggers. Sasa huyu mgonjwa huwa anaanguka chini. Akianguka chini anajipinda mgongo, kisha anaacha kupumua kwa muda, kisha sasa anaanza kujitupatupa. Sasa hapo hivyo ndio utajua ana ile epilepsy. Wagonjwa wengine huenda akajikojolea na pia huenda akajinyelea, kisha sasa baada ya hapo akapata usingizi mzito, akaanza hata kukoroma. Lakini sasa akishamaliza huyu mgonjwa anakuwa yuko confused, anasema anasikia uchovu. Sasa vile ambavyo tunasema mgonjwa vile utafanya, kama ni mtu mwenye ambaye unajua huwa anakuwa na hiyo hali, msaidie kumwangusha chini. Ukishamwangusha chini, vile vitu venye ambavyo viko karibu naye venye ambavyo viweza kumdhuru viondoe, umpe nafasi. Kisha sasa ukishampatia nafasi, kama kuna muda, fungua ile kola na loosen ule mkanda wake, ndio sasa hewa iweze kupita. Na pia kama kuna muda, weza kuchukua koti, weza kuchukua blanketi, kisha weke chini ya kiti, ndio sasa ile wakati nyambao anakuwa na zile fits asije akajiumiza kichwa. Lakini hiyo ni kama kuna muda. Lakini kama hakuna, wewe mwache afanye ile nyambao anafanya. Sasa akishamaliza, vile ambavyo niligeuzwa kwa upande nikalalia upande, huo mgonjwa tunasema sasa akishamaliza zile fits mgeuze kwa upande, alalie upande. Kama atakuwa ako na majeraha, amechomeka na kadhalika, weza sasa kumsaidia. Huu mgonjwa asipopata nafuu baada ya dakika 5, Utapata maybe ameendelea kulala, huwa tunasema anashikwa na atakuwa yuko unconscious. Huu mgonjwa sasa, tafuta vile utampeleka hospitali. Zile episodes kama zinaendelea zikifanyika zikifanyika, baada ya muda zinaendelea zikifanyika, lazima apate kwenda hospitalini.
Wengine wanasema ukimpata mgonjwa wa kifafa kama hivyo, sijui umweke kitu mdomoni ili asiume ulimi, ni sawa?
Yes, Hiyo si sawa. Pia kabla sijataja hiyo, kwa wagonjwa wengine wakiwa na hiyo condition utapata sasa anaanza kushikwa na joto, anashikwa na fever. Kama ameshikwa na fever pia umpeleke hospitalini. Kwa watoto wadogo, kwa wazazi huwa wanafunzwa wakiwa wanaenda zile postnatal clinic, wanaambiwa ni vizuri uwe na paracetamol. Ndio sasa mtoto akishikwa na joto uweza kumpatia, ndio sasa idhibiti lile joto kupanda. Joto likipanda imefika 39 40, huenda akashikwa na zile convulsions. Sasa ni vizuri kukuwa nazo ndio ziweze kusaidia watoto. Watu wenye ambao wameshikwa na kifafa, usitie kijiti mdomoni, usitie kijiko, sababu wakati wenye ambao wataka kutia hivyo vijiti, huu mgonjwa amekuwa rigid, mwili umekazika, wataka kuforce kiingie, weza kuvunja meno yake. Ukiwa wajaribu kufungua ule mdomo, huenda ukavunja hizi jaw zake, huu mgonjwa ukamfanya akapata fractures. Kwa hivyo usifanye hayo yote. Kifafa haiwezi kusambaa, sababu kuna watu wengine wako na wanaamini, wanasema that tu mgonjwa ukigusa, kama yatoka na jasho umguse lile jasho lake ama mate umguse, wewe utashikwa nayo.
Wanaogopa Ama mate.
Mpaka wengine anasema riswa shindwe, wanaanza kukemea na kufunga na kuomba. Hiyo ni condition yenye ambayo imeshi affect ubongo.
Sawa sawa.
Naam.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili. Tukirejea, yale ambayo tulikuwa tunataka kuyafanya tutayafanya, pamoja pia na kwenda kwa mwanahabari wetu Evans Asiba huko Nakuru, manake tunajua kwamba eneo lile kule Nakuru huwa kuna ajali ambazo sana sana huwa zinatokea. Tueleze pengine. Ameniambia atakuwa na afisa mmoja wa Red Cross upande ule, naye pia atakuwa anatupasha mengi tu ambayo watu wanastahili kuyafanya barabarani wakati ambapo ajali zimetokea. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Tukienda kwenye mapumziko, unaambiwa kwamba urudie ile namba tena.
Naam. Nirudie kwa
Irudie hiyo namba tukienda kwenye mapumziko.
Ni 0721 225 285.
Waambie Kiingereza.
0721 225 285.
Naam, hiyo ndiyo namba ambayo unastahili kupiga iwapo unataka huduma za dharura kutoka kwa St John Ambulance. Usiende mbali, tunarudi muda usiokuwa mrefu.